Bana, yes, ni tarehe 20 ambayo Jay Melody amekusanya kijiji chake hapa Warehouse, na moja kati ya big surprise ambayo naamini hata Tanzania hawakutarajia ni kumuona Dudu Baya Konki Master Oili Chafu kuja kuhudhuria show, maana sio utaratibu wake. Dudu Baya, heshima yako brother.
Mzuka mwingi, naona mko poa.
Salama kabisa. Uko vizuri?
Mimi siku zote niko poa.
Bana, kwanza kwa nini Jay Melody amepata bahati ya Konki Master kuhudhuria show yake?
Mimi ni adimu kukutembelea kama rais wa Urusi Vladimir Putin. Kwa hiyo nimekuja leo, nimeacha usingizi wangu kwa sababu kwanza bado naumwa, lakini kwa mujibu wa madaktari nahitaji kuwa karibu na vitu vitatu. Cha kwanza ni mazoezi ya mwili, kukimbia na kutembea. La tatu wakaniuliza unapenda kitu gani sana, nikamwambia soka, mpira. Kwa hiyo niwe nafuatilia sana mpira. La tatu wanajua kama napenda mziki, kwa wakaniruhusu kuwa nasikiza sana mziki. Na pili, hata ukienda jimu watu waga wanafanya mazoezi sambamba na mziki, sababu hata unapocheza mziki unafanya mazoezi, una sweat. So baadaye wakaniruhusu kwamba niwe natoka sehemu kama hizi. So tunajua kabisa mziki ni chakula cha ubongo, ni chakula cha mwili, ni chakula cha roho. So kama una stress unaweza ukazikimbiza kwa kusikiliza mziki. Ndio maana Jay Melody ni Melody, na mkubali, yani songwriter mzuri, pia ana nyimbo za kipekee, sio kuigaiga mapiano, ana mziki wake wa kipekee. Ushanielewa? Na anafanya vizuri na mziki wake ambao si wa kuiga. That why nimekuja hapa, sijatumwa na shetani kuja hapa kufanya uzinzi. Nimekuja hapa kwa ajili ya kupata afya ya mwili kwenye akili na ubongo. Ndio maana niko hapa nikijua Jay Melody ana mziki mzuri.
Sawa sawa. Kwa mantiki hiyo utakuwa umepinga wasanii wengi ambao wanafanya mapiano. Nimekuona umekuwa katika interviews kadhaa unasema kwamba mapiano zimekuwa zinapunguza ile ladha ya muziki wa Tanzania. Jay Melody amefanya hivyo, hana mapiano hata moja, na of course leo ndo maana sababu kuja kuhudhuria show yake.
Ya, kwa sababu ukiwa mtu wa kuiga siku zote ulichoiga kiki expire, utasubiri tena wale wabunifu waje na kitu kingine uige tena. So mziki wa Bongo Flava ndio maana umekuwa ni wa kuiga Nigeria, kuiga South Africa. So ndio maana sasa hivi mapiano ya Tanzania yamesimama au yamestaki. Na ndio maana ukizunguka hii Dar es Salaam yote watu wako kwenye liquor store, sio kwenye mabaa makubwa kama Kitambaa Cheupe. Na kwa sababu na ukienda hizo sehemu ni new generation kama nyinyi hapa mlionizunguka, lakini kila mtu ana simu yake, ana playlist yake na wanasikiliza Bongo Flava ya zamani kwa sababu they are so tired of Bongo Flava mapiano. So wanahitaji mziki mpya na ni mzuri, sio mziki wa kuiga. Siku zote ukiwa muigaji, wewe ukiiga kikija ku expire utasubiri tena mtu atengeneze ambaye ni mbunifu uje uige. So Bongo Flava mapiano inasubiri tena Nigeria na South Africa waje na kitu kingine ili waweze kuiga. Nilizungumza siku nyingi na ndio muda umefika. So kwa wasanii kama Jay Melody, big up to him, anafanya vizuri na mziki wake.
Sawa sawa. Sawa sawa. Wakati hii show ya Jay Melody inaanza, Mawinguni nafikiri utakuwa umenielewa, ndo walikuwa wa kwanza kuweza kusimamia hii show na kumpush. Na wewe inaonekana kidogo na watu wa Mawinguni kuna misunderstanding za muda mrefu sana. Leo umekuja hapa na Mawinguni asilimia kubwa wapo. Umejiamini nini au kila kitu kipo sawa?
Mimi hapa nimemfuata Jay Melody. Sina namba ya Jay Melody. Jay Melody hana namba yangu ya simu. Hatujawahi kucommunicate hata siku moja. Mimi napenda mziki mzuri, napenda kusupport wasanii. Na wasanii ukiwauliza wote wakija iwe kanda ya Ziwa au popote tukikutana, mimi sina show, lakini lazima niwe na yule msanii eneo ambalo anafanya show, kusapotiana na kuangalia yeye kafanya nini, mimi nije nifanye nini. Wenye roho ya kichawi ndio atakunja, jamaa anaimba Mbeya, siwezi kwenda kumuona. Wasanii wa hivyo tuko nao kwa wivu, na ndio maana kuna msanii anaweza akaperform Mbeya akamaliza show Alafu promoter akawa anamwambia bwana, mimi namtaka Konki Master aje hapa. Nitakutafutia namba, inakuwa mwezi mzima. Kumbe hataki mimi nikafanye nini?
Ufanye show.
Nikafanya show eneo hilo. Hivi kweli unaweza ukatafuta namba ya Konki Master? Si ni dakika 10 tu.
Dakika 0, sure.
Shaipata. So wasanii wachawi tuko nao wengi sana, na ndio maana jamii ya kichawi yenye chuki, wivu, roho mbaya siku zote huwa haina maendeleo. Na ndio maana game ya Bongo Flava, hata Bongo Movie, hata serikali inajua wasanii ni maskini. Ndio maana wanaishi fake life kwa sababu ya chuki, wivu na roho mbaya.
Okay. Sawa sawa.
Ushanielewa vizuri? So mimi na Roho Takatifu nina upendo kwa kila msanii. Yes, ndio maana hapa nimemfuata Jay Melody kuniuliza habari za walioandaa show yake Clouds. I don't need to talk about them. Mimi am here kwa ajili ya tiba ya afya yangu kusikiza mziki mzuri wa Jay Melody.
Okay.
Labda usha kukaa kusuluhisha wewe na Clouds mkae sawa, maana tumeona mziki wako pia ni mzuri na watu wengi wanapenda mziki wako, na pia back in days ngoma zako na pia show za Clouds kama Fiesta ulikuwa una perform vizuri. Msha kukaa labda kuwamaliza kabisa na Clouds?
Hiyo sijawahi kufikiria na haiwezi kuja kutokea. Hata baadhi ya viongozi serikalini wanalijua hilo, hata baadhi ya wasanii kama WCB wanalijua hilo. Walishajaribu WCB kuniambia yaishe baada ya 2018, tunaingia 2019, wakaniambia bwana, sasa imeisha mapinduzi ya burudani, achana nao watu. Lakini mimi ndio sababu mojawapo, yani ina sababu nyingi sana za kuwa mbali na WCB, ni nyingi, nikianza kutaja hapa tutakesha, lakini mojawapo ni hiyo kuniambia nikausha harakati zangu, ni kwa sababu wao kumbe WCB wako karibu na Clouds. Ushanielewa vizuri? So hili haliwezi kutokea kwa sababu ukitaka suluhu na hawa watu wanaweza wakatangaza vyombo vyote vya habari kesho, hawana tatizo na wewe, alafu akakupata interview siku moja, kumbe wanakuchoresha kwenye jamii kama kwamba wanalavu na wewe, lakini kumbe wanakutafuna chini kwa chini. Mifano mingi, wasanii wengi walishagombana kina Afande Sele, lakini baada ya wao kuomba msamaha nyimbo zao zinapigwa. Kuna wale antivirus walikuwa na Sugu, mnakumbuka? Mapacha sio akina Sogi akina nani? Walisha apologize wale. Toka hata Ruge yuko hai. Lakini una apologize, niwape mfano mmoja sasa.
Okay.
Huyu Sugu anajifanya ana tofauti na Clouds, si ndio?
Ndio.
Kwamba bifu lao liliisha. Mimi sasa leo na wachana wa Tanzania. Sugu baada ya kulipwa hela zake zile alizodhulumiwa kipindi kile, kama mnakumbuka, wakaungana antivirus. Alivyoitwa na waziri wa sanaa kipindi hicho Emmanuel Nchimbi, akatulizwa chini, akagewa fungu lake, akakimbilia Mbeya.
Ndio.
Na wale antivirus akawatosa. Na wale antivirus yote hakuna tena ambaye atakuja kusikika kwenye ile game kwa sababu walishapigwa mstari mwekundu.
Ndio.
Baada ya hapo Sugu huyu huyu akajua yameisha. Sasa leo na yeye mwenyewe namwambia sasa. Alifanya ngoma Mr Blue, MJ Records. Mr Blue alikuwa hajawahi kurekodi na Master J. Alikuwa na wish afanya na Legend, alikuwa hajawahi kuimba na Sugu. Alivyoona kwamba Sugu na Clouds wameelewana, alikuwa na bonge la furaha. Alichokifanya, alimpigia simu Master J na kumwambia you are legendary, naomba unipigie beat moja, na pia hiyo beat verse moja asimame Sugu. Wakafanya. Walipofanya ile Mr Blue akapeleka ile ngoma Clouds. Alipopega Clouds, alivyofika, umeimba na nani? Nimeimba na Sugu. Ah, katoe verse yake. Huyu bado tunabifune. Mr Blue akauliza, si alishaisha? Hamna, huyu bado. Mr Blue akarudi na ile nyimbo mpaka kwake akaiweka ndani. Baadaye Sugu akamuuliza, vipi, mbona sisikii ngoma? Mr Blue akanyamaza kimya, hakusema kitu. Ndio Sugu akashtukia, ndio Sugu akaenda kwa Master J akaweka verse ya pili. Baada ya ile verse yake akatoa ya Mr Blue, ndio ile nyimbo ambayo Sugu, sikumbuki jina, yuko na akina Master J wanacheza golf. Fuatilieni ile nyimbo ambao wanacheza golf kitajiri tajiri. Sasa ile nyimbo ilikuwa ya Mr Blue.
Sahihi kabisa.
Na pia
Sawa, anko, mimi nataka kulifahamu hili.
Kwa hiyo mimi kuomba au mtu yoyote atokee kutusuluhisha, kama sasa hivi Mwanaipa Lapa bora Mwana FA ni waziri wa sanaa, he can do that, lakini siwezi kwa sababu itakuwa ni suluhisho la kinafiki, na kama suluhisho likiwepo ni lazima Tuweke mkataba pale,
Sure.
Tonyo.
tukubaliane, sababu hata wenyewe nishawaambia sitaki mpige ngoma zangu na sitaki mniite, mkitaka interview mpige nyimbo zangu miezi 6, alafu ndio tuje tufanye interview.